Yes, tuko moja kati ya kiwanja ambacho tumekutana na Tajiri Chui akiwa amepita pita katika hii mitaa, ameshikilia mbuzi mkononi, mbuzi akiwa amevalia jezi ya Simba Sports Club, ikiwa jezi imeandikwa Tajiri Chui, na yeye pia Tajiri Chui itabidi atueleze kwa nini mbuzi huu, lakini pia amependeza na uzi mpya wa Simba Sports Club. Tajiri Chui, inakuwaje?
Ya, inakuwaje wazee wangu?
Uko vizuri?
Fresh. Shwari eh?
Wakaa kama kabisa.
Ah, guli kabisa. Bwana, siku nyingi.
Bwana, uzi umetoka tu umeupata.
Bwana, si unajua mimi ndo mwanachama halisi. Anaposema mwanachama halisi maanake Simba ni damu damu kabisa. Maana si, yaani ninaposema damu damu ndio maana unakuta mimi nimepiga huo unyama wa Simba, nani wa Simba, alafu na mbuzi hapa amevaa unyama wa Simba. Hiyo yote ni kwamba ni upendo, naonyesha upendo kwamba timu yangu naikubali. Na ya.
Kwa nini lakini mbuzi? Kwa nini tumekukuta unachunga mbuzi alafu mbuzi kavaa jezi imeandikwa Tajiri Chui?
Au ukiachana na ushabiki kwamba mimi ni shabiki wa Simba, lakini sasa pia wana Simba wengi wananitazama sana kama tajiri. Umeelewa vizuri ninaposema kama tajiri, manake sisi ndio watu ambao wa kuwasaidia wenzetu ambao kidogo unajua wachezaji wanafanya kazi kubwa sana. Kwa sasa hii mbuzi imenunua kwa ajili ya kwamba wakimaliza kucheza huu ndio msosi wao. Kwa hiyo nimejitolea mimi kama mimi kwamba kwa sababu unajua Simba bwana ndio timu ambayo sasa hivi kidogo inatazamwa na watu wengi sana mpaka nchi za nje huko. Ushaelewa? Naposema mpaka nchi za nje, maana yake nilisafiri kwenda wapi? Nilienda kama Paris hivi. Kila mtu ananijua kama mimi mwana Simba. Kwa hiyo hata mimi nilishangaa sana. Kwa hiyo nilivyorudi hapo kutoka Paris nikasema ngoja ninunue mbuzi. Na sio mbuzi tu. Ili naahidi. Kwanza siku ya Simba Day kuna mabasi yangu kama matatu hivi yatafanya kazi ya kuwapakia mashabiki wa Simba wote mpaka uwanjani.
Na mashabiki wa Simba.
Bure kabisa. Sina elewa. Kwa hiyo kama huko mkoani pia na kuna mabasi mengine yatakuwa mkoani kwa ajili ya kuwaleta wana Simba tu. Nimejitolea mafuta juu yangu, kila kitu juu yangu.
Lakini huyu mbuzi ana maana gani Tajiri Chui mbuzi kutembea naye?
Huyu mbuzi bwana, tuseme ni kwamba ni msosi tu, ni kama ni supu yani ya wana Simba. Kwa hiyo watakapomaliza kucheza mpira ni supu yao. Lakini pia kuanzia leo tarehe ngapi? Kuanzia kama tarehe leo 22 nadhani 23, 24 tutaanza kula mbuzi kila siku mpaka ifike tarehe 3. Kwa hiyo mbuzi analiwa kesho kwenye tawi letu la Simba, alafu tukimaliza hapo tunaingia tena kesho kutwa mbuzi mwingine. Yani kila siku mpaka ifike tarehe 3 tunakula mbuzi na ubwabwa. Hiyo ni kwa wana Simba, hata wana Yanga pia wanakaribishwa lakini.
Sawa. Huhisi labda timu yako utaiongezea jina nayo itakuwa inaitwa labda Mbuzi FC?
Unajua sasa sisi wenyewe tunapenda timu yetu iongelewe. Na kuongelewa sio tu waongelewe kwa mazuri, hata mabaya. Kama tumeshindwa kuikatia tamaa walivyokuwa wanaisema sisi timu mbovu imefanyaje? Tumeshindwa, lakini hatujakata tamaa, bado tunaifagilia timu yetu. Kwa hiyo hata waipe jina gani, sisi tunachotaka timu yetu basi hata waiongelee tu. Kwa hiyo Mbuzi FC nini FC wao tu.
Sawa.
Na kuhusu jezi vipi? Maana wanasema jezi kidogo sio nzuri kama za wapinzani. Za wapinzani kidogo inaonekana wamejipanga sana.
Uzi bwana, uzi bwana huu. Sijui kama Yanga wataufikia huu uzi, sababu ukilinganisha huu uzi na wa Yanga ni vitu viwili tofauti. Uzi ni kwanza ni mzito, alafu ni laini, yani ukivaa mwenyewe unajisikia mwilini. Kwanza yani sijui ina kotoni gani fulani, yani usikia hata joto ukivaa. Umeona mimi nilivyopendeza nilivyowaka hapa na unyunyu nilivyopiga hapa, si umeona? Yani ni safi kabisa, inanukia kwanza.
Sasa Tajiri Chui, umeiona ile picha ya Haji Manara, ile sura ya kwake chini kama vazi fulani la Kishaolin. Kazi ndo imeanza mpaka sasa hivi. Nyinyi mna ubaya ubwela, wao nao wako watatu sasa hivi, mtawaweza?
Unaona sisi kwetu bwana sio grupu la wapigaji. Unajua ile ni grupu la wapigaji sasa. Si Yanga ni grupu la wapigaji kwa sababu wamejazana wapigiana makelele makelele, lakini sisi tuko pale pale. Si umeelewa? Wanagombania si nini? Wanagombania nafasi. Lakini sisi tuko pale pale. Semaji letu Ahmed Ali yupo peke yake na bado yeye semaji la CAF bado linaitetea Yanga nani Simba, mambo sawia sawia kabisa, safi. Bwana Ahmed Ali yuko vizuri, anafanya kazi nzuri. Ana watu wengi sana ambao yani wanataka kumwangusha lakini wanashindwa kumwangusha.
Ya, umesema hapo kwamba siku ya Simba Day utakodi mabasi au costa kwa ajili ya mashabiki wa Simba kuelekea uwanjani. Utakodi costa ngapi au mabasi mangapi kwa ajili ya mashabiki wapelekea uwanjani, lakini pia hata viingilio inakuwaje? Au wewe unasaidia kwenye swala zima la usafiri?
Pia watu wote ambao watakaopanda kwenye hizo costa ambazo nitazikodi mimi, nalipa mimi, nawalipia kabisa mpaka kiingilio. Kwa hiyo Naomba tu waijue kwamba Tajiri Chui nimejitolea mimi kama mimi mwanachama wa Simba, ambaye Simba damdamu kabisa naipenda na naikubali. Sawa. Kwa hiyo kama utapata hii nafasi au utapata hii sauti yangu au utapata kusikiliza hii interview hii, basi tutaomba tutatoa location kwamba tukutane wapi ili kwamba tuweze kuorganize na mashabiki wote ambao wanatamani kuwepo uwanjani lakini hawana kiingilio, hawana usafiri, tuseme hawana nauli. Si unajua? Tunajua kuna wenzetu wana hali za chini lakini nao pia wanapenda sana Simba, si unajua? Kwa hiyo ndio maana nimejitolea mimi kama mimi kwa support na kuwasaidia maskini ambao watu wa hali ya chini. Haijalishi upo Kigoma ndani ndani, utafika Dar es Salaam bure kabisa, utalipiwa kila kitu.
Sawa.
Na sasa hivi amekupa AKA na kuita Tajiri Chui Mambuzi.
Majina yote ya kwangu, unajua majina yote ya kwangu. Unajua nikwambie kitu. Sisi tuishakuwa icon. Unapokuwa star lazima uwe icon. Kwa hiyo utaongelewa tu. Yaani uwezi ukakwepa kuongelewa. Kwa hiyo sisi tuongelewa sana, tunazungumziwa sana. Do star wenyewe tuseme. Haijalishi kwa mazuri kwa mabaya, lakini ya ndo star wenyewe, ila tunaongelewa hivyo hivyo.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Huyu mbuzi akichinjwa hapa, wamekuja Young Africans Haji Manara, Privadinho Ally Kamwe, wagaie nyama.
Unajua sisi bwana wana Simba uzuri wetu hatunaga ile roho ya kukunja. Hatunaga roho ya kukunja na wala hatupendagi sana unafiki, si unafiki kuwatenga watu. Hata akija Yanga siku ya kuchinja hii mbuzi, wana Yanga wote wanakaribishwa. Kwa hiyo siku ya kuchinja kutakuwa na, nadhani kutakuwa sio mbuzi moja. Huyu nimetembea naye tu kama beberu, kama sambo ambao namkubali. Unajua watu wanapenda kuongea vitu ambavyo vina vitendo. Maana ningeongelea tu bana kuna mbuzi, kuna mbuzi, alafu watu hawamuoni, wangeona ni uongo. Ndio maana nimetembea na mbuzi. Wapo mbuzi zaidi ya 10 ambao wanatakiwa wachinjwe hiyo siku. Alafu siku ya mechi yenyewe ndio kuna ng'ombe kabisa. Ya, kwa hiyo wana Yanga wanakaribishwa pia, Haji Manara wanakaribishwa pia kuja kula mbuzi, na semaji nani msemaji wa Yanga yule?
Alikamwe.
Ally Kamwe unakaribishwa sana Ally Kamwe pia kuja kula mbuzi hapa. Ya, ndio hivyo wana.
Mbuzi wa wote huyu.
Huyu mbuzi wa wote. Kwanza unajua umeona mbuzi anapanda gari, analala kitandani na ataenda uwanjani na ndege. Anaenda na ndege huyo.
Uwanjani.
Huyo uwanjani anaenda na ndege. Huyo hapandi Costa wala hapandi siji na gari, hapana. Huyu atatangulia, atalipiwa ndege, ataenda mpaka Taifa. Ya.
Asa ndege pale atatua na nani? Na helikopta au nini? Maana pale uwanjani pale si unaona miundombinu na.
Hapa kuna helikopta ishaandaliwa tayari. Yaani iko tayari kwa ajili ya kupanda mbuzi tu.
Peke yake.
Sio moja, wote 10 watapanda mbuzi.
Ah, okay.
Lakini wengine watashushwa sehemu ya machinjioni ambapo patakuwa na mahali ambapo pataenda kupikwa supu, si unajua ile. Lakini huyu ataenda mpaka Taifa sasa. Anatua kati kati na helikopta. Yeah.
Kwa kama aliposhuka msanii fulani pale na helikopta na mbuzi anashuka hivyo hivyo.
Basi mbuzi naye atashuka hivyo hivyo, kama msanii alishuka na helikopta, mbuzi naye anaenda kushuka hivyo hivyo.
Sawa.
Si unaona mbuzi wenyewe sasa anapendeza na nawili, ngozi nyeupe, si unajua? Yeah, anaoshwa kabisa huyo.
Basi malizia kwa wito kwa wanasimba kufika hiyo siku ya tarehe 3 Simba Day, pamoja na kununua jezi mpya, lakini pia kuja kwa wengi kula supu ya mbuzi.
Oh, cha kumalizia hapa, kwanza kabisa nipongeze viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba wamejipanga vizuri. Mo Dewji bwana alichokifanya, kaleta vyuma.
Leta vyuma.
Kaleta wachezaji ambao ni hatari sana. Kwa hiyo cha kwanza niwapongeze na niwatie nguvu pia wachezaji wetu wasiteteleke kwa kitu chochote na wala wasikilize maneno, wasiogope, wasihofie. Kwa hiyo wapige mpira vizuri, ushindi sasa hivi ni wetu tu. Yaani huu msimu huu sijui kama kuna makelele tena yatajitokeza ya kuhusiana na Simba, sijui imefanyaje imefanya. Hatuna tena ile Simba ambayo imeshapita ile. Nadhani wametuchukulia mchezaji wetu Chama, lakini nimeangalia mpira wake kidogo sasa hivi umechuja uko chini baada ya kwenda Yanga.
Chama. Baada ya kuingia Yanga.
Huyo alikuwa, unajua Simba bwana, Simba ukiwa Simba
Mashine.
kwanza makocha ni wengi, hata sisi wenyewe mashabiki ni makocha, tunakuelekeza bwana, piga hivi piga hivi piga hivi. Wewe kaenda kule basi hakuna chochote, hakuna shughuli, imeishia pale pale.
Basi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndio huo hapo.
Mbuzi wa Tajiri Chui.
Mbuzi wa Tajiri Chui ndio huyo hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wana Simba wote, wana Yanga wote wajitokeze.
Mbuzi wa Tajiri Chui mambo.